Nne ambao walikuwa ni watu wazima wanazuiliwa na maafisa wa polisi huko Mombasa baada ya eneo moja la kuabudu kudaiwa kuhusika na biashara haramu ya usafirishaji wa watu. 20 kati yao ni raia kutoka mataifa ya kigeni. Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Mapema hii leo maeneo ya Majengo Mapya Likoni Mombasa, maafisa wa polisi kitengo cha Flying Squad, FBI kutoka Marekani na Scotland Yard walifika na kuwakamata watoto na walimu wa madrasa waliokuwa ndani, wote wakilazimika kusafirishwa katika makao makuu ya polisi hapa Mombasa.
Wazungu wanaenda ile madrasa wakavamia asubuhi wakati watoto wanalala, na toka asubuhi mpaka sasa wanafunzi wako hapa wananyanyaswa, walimu wameshikwa, wazazi wako hapa.
Kwa muda wa saa 4 na zaidi, wazazi na watoto hawa wamekuwa hapa pamoja na viongozi wa kidini wakitafuta kiini cha msako wa leo bila ya kufahamu kamili.
Hawajaeleza wazazi makosa gani wamefanya watoto wao. Mimi nauliza, watoto wa Kiislamu kuhifadhisha Qur'an imekuwa hatia? Watoto wa Kiislamu kusomeshwa dini imekuwa hatia? Kama hatia, serikali aseme.
Inadaiwa kuwa watoto ni 95, walimu wakiwa 4 na 20 kati ya wanaocheza hapa ni raia kutoka mataifa kama vile Tanzania, Marekani, Uingereza, Afrika Kusini, Saudi Arabia, Somalia, Zambia na Uganda.
Madrasa hiyo wanasomwa na wanafunzi ambao wenye asili ya Kenya. Wanafunzi hawa wanasomeshwa na walimu ambao wenye asili ya Kenya. Walimu wako na istikbadhi ya kila mwanafunzi ambaye yuko pale.
Maafisa wa polisi wamekuwa wakiwachunguza watoto kupitia stakabadhi zinazoletwa na wazazi katika kituo hichi kabla ya kuachiliwa huru, na kwa wale ambao hawakuwa na stakabadhi au kusemekana kutafutwa na shirika la Interpol. Marekani imekuwa ikiamini kuwa huenda baadhi ya watoto wanatumika kuendeleza ugaidi, lakini wazazi wanataka maelezo zaidi na ufafanuzi kutoka kwa polisi kutokana na kimya chao. Si mara ya kwanza kwa kisa kama hiki kuripotiwa Likoni Mombasa. Aprili mwaka jana, mshukiwa mmoja alikamatwa kwa madai sawia ya ugaidi na usafirishaji wa watu kinyume cha sheria. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Huenda leseni za vyuo vyote vya mafunzo ya udereva nchini zikafutiliwa mbali na vyuo hivyo.